Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa mguu Tanzania TFF kupitia kamati kutangaza tuzo, ambapo tuzo hizi ni zile za watu waliofanya vizuri kunako ligi kuu ya NBC. Tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga imeweza kumaliza kwa kuwa machampions, huku Simba Sports Club wakimaliza nafasi ya pili na Azam wakimaliza nafasi ya tatu na kuqualify kwenda kushiriki. Kwa upande wa Simba na Yanga zimequalify kwenda kushiriki klabu bingwa, Azam amequalify kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kutangaza tuzo za wachezaji pamoja na makocha, tuzo za msimu katika ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022. Tutakwenda kukusomea tuzo hizo. Tuzo ya kwanza ni tuzo ya makocha bora ama tuzo ya kocha bora katika ligi kuu ya NBC, na ni makocha watatu ambao wameweza kupendekezwa msimu huu, ambapo kocha wa kwanza ni Juma Mgunda kutokea katika klabu ya Coastal Union ya Tanga. Kocha mwingine ni Fred Minziro kutokea Geita Gold. Hawa wote ni wazawa, lakini bila kusahau kocha wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuwekwa katika makocha watatu ambao wanawania tuzo ya kocha bora wa msimu. Hebu nenda eneo la comment ka comment, je, nani anayestahili kuchukua tuzo hii kati ya makocha hao watatu? Lakini kwa upande wa tuzo ya beki bora, basi hawa ndio mabeki wanaowania tuzo ya beki bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022. Yanga imeweza kuingiza wachezaji wawili huku Simba ikitoa mchezaji mmoja. Yanga anayewania ni Juma Shabani pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wakichuana vikali na Henock Inonga Baka Varane, beki kitasa wa kikosi cha Simba. Nenda eneo la comment ka comment, nani anayestahili kuchukua tuzo ya beki bora kati ya hao watatu? Lakini TFF wameweza kutangaza tuzo ya kiungo bora, ambapo kwa upande mwingine wanaowania tuzo wote ni wachezaji wa Yanga. Tukienda kuanzia mchezaji anayewania tuzo ya mchezaji kiungo bora wa ligi kuu ya NBC ni Salumu Abubakar Sure Boy, ambaye nusu msimu alitumikia Azam, msimu uliofuatia akatumikia Yanga Sports Club. Mchezaji mwingine anayewania tuzo ya kiungo bora ni Yani Kibanga la Litombo, bila kusahau Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Hawa wote ni wachezaji wa Yanga na wote wanawania tuzo kwa wakati mmoja. Nenda eneo la comment ka comment, nani anayestahili kuwa kiungo bora wa msimu wa mwaka 2021 2022. Lakini kwa upande mwingine kuna tuzo ya golikipa bora wa ligi kuu ya NBC. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye anania tuzo ya golikipa bora ni Aishi Manula, golikipa wa kikosi cha Simba ambaye ameshawahi kushinda tuzo hii katika misimu minne mfululizo. Lakini bila kumsahau Khomein Abubakar kutokea Geita Gold, naye pia anawania tuzo ya golikipa bora, na Djigui Diarra the screen protector, golikipa wa Yanga, naye pia anawania tuzo ya golikipa bora wa msimu. Nenda eneo la comment ka comment, nani anastahili kutwaa tuzo hii? Je, ni Manula? Je, ni Abubakar ama Djigui Diarra? Nenda eneo la comment ka comment. Lakini kwa upande wa tuzo ya mshambuliaji bora wa ligi kuu ya NBC, wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Yani overall ligi kuu nzima, hawa ndio wachezaji watatu ambao wameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Tukienda kuanzia mchezaji anayewania tuzo ya mchezaji bora ni Fiston Kalala Mayele, mfungaji namba 2 katika ligi kuu ya NBC akimaliza na mabao 16. Lakini bila kumsahau beki wa klabu ya soka ya Simba Henock Inonga Baka Varane, ukiwa ni msimu wake wa kwanza ameweza kuwekwa katika kipengele cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022. Bila kumsahau Yani Kibangala Litombo, naye pia ameweza kuwania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanaonia tuzo ya ligi kuu ya NBC. Nenda eneo la comment ka comment, nani anayestahili kushinda mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC. Hiyo ndiyo orodha. Nenda eneo la comment ka comment, nani ambaye anastahili kuwekwa katika orodha hii na nani ambaye amewekwa kwa upendeleo. Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.